Bana, mimi nashukuru Mungu, hali yangu niko salama, sijui wewe uko.
Ushindi.
Yanga imenipa raha, raha kwa raha, sijui wewe. Unajua watu wanashangaa kwa nini mimi ni shabiki wa Simba alafu napewa raha na da Young Africans. Mwanangu, kuna mgawa burudani na mgawa utamu.
Mchome.
Yanga anagawa burudani ya ukimtazama, alafu Simba sisi tunagawa utamu.
Tuanze na game gani sasa kuichambua hapa?
Turudie tu ile ile ya kwanza ndo naona kwanza inachambulika vizuri game ya Simba.
Game ya Simba tuanze nayo.
Game ya Simba mwanangu. Unajua?
Goli 2-0 ndani ya dakika 6, magoli mawili chap chap.
Yeah, of course kwa sababu timu inakata upepo. Ukiangalia kipindi cha kwanza tumepambana, Ibenge kaangalia akaona timu imechoka, kaweka watu wenye kukimbia, kaamuru pigeni mipira mirefu. Unaangalia kabisa timu inakata upepo. Na sababu za msingi ukitafuta chokochoko hapa za kukata upepo, utaambiwa wachezaji wanakaa kwenye apartment, utaambiwa wachezaji hawako kambini, utaambiwa kambini wanakutana siku za mechi. Yaani unajua kuna kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa. Kuna ile kambi wachezaji wanakutana siku mbili au tatu kabla ya mechi. Alafu kuna wale wanaokaa kambini. Hao ni watu wawili tofauti, msije mkachanganya point hapo. Yanga anakaa kambini. Wachezaji wanapewa labda holidays labda ya siku moja mbili, wanarudi kambini. Alafu kuna wale ambao wanakaa manyumbani, wanaenda kambini kwenye mechi, kwenye maandalizi ya mechi. Yaani wanaenda tofauti. Wachezaji wa Simba wanachoka jamani. Na kinachowachosha zaidi ni mambo ya nyumbani.
Unadhani ni nini ambacho leo kocha labda amefeli kwenye mpango wake mkashindwa kupata matokeo dhidi ya Azam FC?
Kwanza Matola ni kocha mdogo. Yaani kwa quality ya Simba tuliofikia, kuwa na head coach kama Selemani Matola, hilo ni anguko. Ninavyosema ni anguko ni kwamba Simba imeanguka. Huwezi kuwa na kocha mkuu kama Selemani Matola afu kasema hiyo ni timu ya mpira, jambo ambalo haliwezekani.
Lakini baada ya mchezo dhidi ya Mbeya City watu walimuimba wakasema ni muda mwafaka wa viongozi wa Simba kumwamini Selemani Matola na kumpa timu.
Ni wale wa mashabiki wa few moment later. Yaani leo ukiwasikiliza hapo, walomsifia leo wanamkataa. Blaza iko hivi. Simba ni klabu kubwa. Yaani fikiaga hatua viongozi waheshimu hata hilo kwamba Simba ni klabu kubwa. Kuna watu washapoteza maisha pale, kuna watu wanapoteza amani katika ndoa zao, kuna watu wanapoteza furaha katika nyumba zao, kuna watu wanaweka nguvu ya damu na jasho kwa niaba ya mafanikio ya klabu. Leo hii Simba kumtegemea kama Selemani Matola kama kocha mkuu ni udhaifu ambao viongozi wanatuonyesha mashabiki.
Lakini nafasi zimepatikana Mchome, wachezaji wameshindwa kuzitumia.
Na ina maana tayari hilo tatizo bado halijapatiwa ufumbuzi. Kocha wanaokuja pale wameshindwa kulitatua hilo tatizo la kupoteza nafasi kwa wachezaji. Ina maana makocha waliowepo hawana uwezo wa kumaliza matatizo ya ile klabu, waondoke. Nisikize mwambie, viongozi mnaingia kwenye lawama kwa sababu mnamkumbatia Selemani Matola. Ndio tatizo la viongozi. Yaani pale Simba kwa mfano, ingekuwa ishapigwa chini benchi la ufundi. Alivyoondoka Pantev na Matola angeondoka. Hapa tungekuwa tuna kocha Mreno, tuna kocha Mbrazil, tuna kocha South Africa, kocha mwenye CV kubwa, kocha mwenye history. Ukiniambia historia ya Matola utaambia yuko Simba labda miaka 8 9 iliyopita. Hiyo ndio rekodi alionayo. Before Simba alikuwa kocha mkuu wa klabu gani? Hupati rekodi. Alikuwa mchezaji. Yaani wewe ukiwa mchezaji basi una mandate ya kuwa kocha. Kwani Yanga pale wamepita wachezaji wangapi wenye CV kubwa? Mbona wajawa makocha wakuu pale? Unanielewa vizuri. Ifikie moment viongozi muelewe.
Eneo la ushambuliaji la Simba limekuwa likilalamikiwa kila siku kupoteza nafasi. Shida ni nini washambuliaji wenu?
Washambuliaji kwanza, nadhani kwanza hamasa ni ndogo. Yaani sidhani kama kuna kama zile bonus anazungumzaga Jobu, Dickson Job ambazo anazotoa tajiri. GSM usikumuita tajiri, lazima urejeze kidogo. Tajiri GSM anatoa ofa na bonus nyingi kwenye klabu. Alafu pili, hata engineer anaweza kaingia mfukoni akatoa hela yake kuisupport timu kwa sababu yule ana mapenzi na klabu. Unamwona leo yuko Jamhuri, yuko Dodoma. Timu ikienda Kigoma utamuona. Timu ikienda labda let's say na Mbeya utamuona. Timu ikienda Namungo huko utamuona. We Mangungu mara mwisho ulimuona mkoa gani kama mwenyekiti wa klabu? Kwa hivi vitu ni vitu ambavyo vinatofautisha uongozi wa Yanga Na wa Simba. Leo hii nimepewa za ndani, Mangungu alitoka kabla mpira hujaisha.
Bwana.
Akasepa.
Mbona mtamletea Soni?
Akaona mapema tu. Mangungu huyo hayupo. Kachola. Kwa sababu gani? Haya ni makosa yake. Haya makosa, matokeo ya leo. Kuanzia leo timu ikifanya vibaya alaumiwe Mangungu.
Kwa nini?
Kwa sababu timu siko kwenye mikono yake. Kwa sababu nikimsikiliza yule nani yule mshauri alikuja pale kwenye mkutano mkuu. Nani yule mjumbe wa kamati ile ya mabadiliko ya katiba. Sasa sema Simba iko kwenye bodi ya wadhamini ambayo inaongozwa na Mangungu. Sasa timu ikifungwa Mangungu ndo alaumiwe. Na wale mashabiki walioimba tumtaki Mangungu wale. Wale wako sahihi. Mangungu ana haki ya kulaumiwa kwa sababu gani? Simba tunahitaji kocha, sio Matola. Kocha. Kaya. Sehemu ya kocha unamleta Matola. Kwa watu wanaojua kabisa wanakuchapa hata na viboko.
Sawa, ukiangalia saa leo Elie Mpanzu Kibisawala, lawama bado anatakiwa kuendelea kupewa au aache ndio kiwango chake kilivyo?
Mpanzu mimi nachoshauri wamuulize anataka kucheza au anataka kuondoka. Lakini mimi na believe akisema anataka kucheza wamwangalie usoni, watapata jibu sahihi tofauti na ile analolitoa. Mpanzu pale sio sehemu ya yeye kubaki. Kwa sababu gani? Hawa wachezaji wa kigeni blaza wanataka waje kwenye timu ambayo ina mafanikio, timu yenye rekodi. Mpanzu tangu amekuja Simba alichoambulia ni medali tu ya shirikisho ile, lakini hajabeba kikombe chochote, na ile sio medali ya ushindi. Kwanza kwa wachezaji wakubwa ile medali anatiaga mfukoni havai, anaondoka yeye. Sasa anataka rekodi, anataka makombe. Timu yenye uwezo kutimiza kiu yake ni Young Africans. Na Ali Kamwe ashasema anaitwa Eli Kamwe. Tafsiri yake ni nini? Mpanzu wamwache aondoke zake. Ile mwamba ikigonga ikimkuta Pacome anafunga. Lakini akigongesha mwamba Simba, ikimkuta Jean Charles Ahoua anapiga nje. Akigongesha mwamba ikimdondokea Mzize akiwa Yanga Mpanzu, Mzize atafunga. Leo unaona Dese Mukwala anapiga nje. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba aina ya quality alionayo na timu anaocheza wachezaji wake ni quality mbingu na ardhi.
Mabeki wa Simba wana sehemu yote ya kulaumiwa kwenye mchezo wa leo?
Sasa wanalaumiwa nini wakati wametoa walichonacho? Kile ndio kiwango chao. Yaani mchezaji ambaye alikuwa anasababisha Simba na kuwa salama, Rushine De Reuck, baada ya kuondoka, kuumia, mapengo yake yanaonekana, hamna beki pale.
Sawa, tuambie kwenye mechi ya wananchi Yanga Africans, mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara nyingi zaidi wa NBC Premier League. Game yao na Coastal Union. Kwanza kabla ya kuchambua matokeo na mfungaji, mchezo ulikuwa namna gani dakika zote 90?
Yaani kwanza ilikuwa ni game tough brother. Yaani game ilikuwa tough kweli kweli, lakini unaona kwanza Yanga kimbinu alifaulu kwa sababu alikuwa anafika sana kwenye goli la mpinzani. Pasi zinagongwa kuanzia nyuma inakuja kwa kati pale kwa Duke Oga. Oya, huyo jamaa nirudie tena, Duke Oga. Huyo jamaa hajawahi kucheza chini ya kiwango msimu huu hadi msimu wa mwaka jana. Yaani Duke Abuya performance yake ni ile ile. Na yule ndo connector wa team sasa hivi. Engine anaunganisha mabeki na washambuliaji. Yule Duke Oga Abuya usalama wake na uzima wake leo umepelekea Yanga kuwa salama, kwa sababu mipira inapotoka nyuma kufika kwake imekuwa inafika sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Hata kama akipoteza mpira amekuwa ni mtu ambaye anashambulia sana mpinzani hadi anaupata mpira.
Sawa, kocha Yanga alifanya mabadiliko akamuingiza Lassine Kouma akatoka Mo Doumbia. Kilibadilika nini?
Kwanza Doumbia, kwanza ile mechi ilikuwa ni ya nguvu sana. Ilikuwa ni ya nguvu sana. Kwa hiyo inahitaji mchezaji ambaye yuko aggressive, ambaye yuko strong pale kati. Kwa sababu ukiangalia wale wakina Mabadi wale viungo wengine, Mabadi alikuwa anarudi nyuma anacheza sometime kama namba 6 pale, unaona? Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kupenya pale mipira. Kwa hiyo kocha akaangalia akaona hapa anahitajika ni nani? Nani Kouma. Akagundua tena kwamba pale Celestine kuwa tayari wale washamzoea aina ya uchezaji, kila pasi anapoteza. Kwa walichoamua kukifanya wakamuingiza nani huyu Boyeli, akawa na double striker. Baada ya kuwa double striker unaona timu inatembea. Yeah.
Double Seka imewalipa kwa namna moja ama nyingine?
Imewalipa kwa sababu Andy Boyeli ni aina ya mshambuliaji ambaye anakaa na mabeki. Kwa kitendo cha kuwazuia mabeki, Dube anapata nafasi. Free ball anatia chuma.
Sawa, goli la Prince Mpumelelo Dube ambaye alisemwa sana siku za hivi karibuni kwamba ni mchezaji ambaye hana hadhi ya kucheza Yanga, mchezaji wa kawaida, anakosa sana nafasi.
Prince Mpumelelo Dube kwanza imekuwa ni engine ya timu, ni aina ya mchezaji ambaye kipindi Yanga unaikatia tamaa, yeye ndo anaibuka shujaa. Yaani kipindi wewe unawaza Mungu wangu hii mechi imeisha, Sare au Yanga anafungwa ndo Dube anaibuka shujaa. Mwanangu, hiyo quality Simba tunaikosa. Hiyo quality ya mchezaji ambaye timu imezidiwa anakuja kuamua matokeo. Hatuna mwanangu. Hatuna Simba. Yaani hata wewe ukeshe leo ukisali upate quality ya Prince Dube pale Simba ipate. Unaona? Mchezaji mkubwa ana so hana quality ya Dube bana, si yule anarukaruka.
Na kina Soa lakini.
Timu imezidiwa leo hajacheza. Mchezaji mkubwa ni yule ambaye anaisaidia timu kupata matokeo blaza. Man of the match. Ukiona unakula ile tuzo, basi ujue umehusika kwenye matokeo ya timu yako. Yale Yanga angetoka sare, man of the match asingetoka Yanga. Kwa sababu gani? Timu kubwa imecheza na timu ndogo. Sasa kama timu ndogo ameweza kukuzuia usipate matokeo, ina maana wenyewe ni wana wachezaji bora kuliko wewe.
Sawa, Yanga wamefanya pia rotation kwenye baadhi ya maeneo. Tunamuona Frank Asiki, tunamuona Kibwana Shomari. Inaashiria kwamba Yanga wana kikosi kipana na wamebadilisha, lakini hawajaruhusu magoli kwenye hizi mechi zote ambazo wamefanya mabadiliko kwenye eneo la ulinzi.
Kwanza Yanga katika mechi 5 karuhusu goli moja. Katika mechi 5 karuhusu goli moja. Unaona ni aina ya timu ambayo safu yake ya ulinzi iko makini. Diarra kaumia, bwana mdogo Msheli kazima. No problem. Yaani no problem. Yaani Msheli akiwa golini unakuwa na amani, kwa sababu nikwambiaga Msheli ni bora kuliko Yakubu. Angalia saves alizofanya leo Msheli, alafu angalia magoli aliyofungwa Yakubu Suleimani. Msheli pale afungwe. Zile afungwe hata afungwe. Kwa hiyo Msheli ni bora kuliko Yakubu, na Msheli uimara wake na ubora wake unaletwa na nani? Djigui Diarra, kwa sababu wahenga wanaosema wanakuambia ukiwa karibu ya uwaridi lazima utanukia. Mwalimu wa magolikipa wa Diarra ndo mwalimu wa Msheli. Haiwezekani Diarra awe bora afu Msheli awe mbovu. Hicho kitu hakipo. Angalia saves alizofanya leo. Yaani mwili mdogo akili nyingi, mwili mdogo maarifa makubwa. Mimi nampongeza bwana mdogo, una kitu utafika mbali.
Anatakiwa kuita timu ya taifa sasa.
Of course. Sasa kuna haja gani ya kumuita Yakubu ambaye mpira ukilenga chini imo? Bora kadake Msheli. Msheli mwanangu, kipa ambao akae eneo moja, kwamba kama ni mpira wa kusweep ana sweep, kama mpira wa kutulia anatulia. Ndio Msheli alivyo. Yaani ukimwangalia Msheli haina uchezaji. Ukimwangalia Djigui Diarra, ukimwangalia Musa Pinpin Kamara ndo wale wale.
Bana, leo nimemwona na Mohamed Hussein basi mwenyewe anacheka, anafurahi tu baada ya Yanga kupata goli.
Yaani mwanangu Mohamed Hussein amerudi sehemu ambayo ilikuwa ni ndoto ya maisha yake. Shabalala ana furaha sana. Kwa sababu nikimwangalia Shabalala huyu, kama angekuwa Simba leo angekuwa ameshikilia moyo, anatukanwa, angeambiwa ni duka ameuza.
MCHOME.
Unajua leo Ally Kamwe alisema si jana juzi, alisema mechi imeuzwa ile. Sasa niambie Shabalala angekuwepo, alafu timu inafungwa vile, si matusi angepewa yeye ameuza. Kwa hiyo Shabalala bwana, umefanya maamuzi sahihi. Na niwaambie tu wachezaji wengine, kama unataka kuwa sehemu salama, da Young Africans.
MCHOME.
Wallahi Yanga iko salama sana kwa sababu wana viongozi ambao wanajua nini wanafanya.
Juzi kati niliona mashabiki wanasema, shabiki mmoja wa Simba nadhani ni Mandala alisema kwamba yule Bajaber ni bora kuliko, yani kama kina Pacome saba hivi.
Sasa wale si ndio few moment later. Yaani ungepata nafasi ya kumhoji Mandala ukamuuliza hilo swali, angekana. Yule few moment later. Yaani yule Mandala yule sio mtu wa kumwamini kabisa maneno yake, kugeukia dakika 0. Lakini kikubwa niwaambie tu viongozi wa Simba, waachane na timu.
Yani kiaje?
Tunahitaji damu changa pale kwenye uongozi. Yale masuala sio magoli yalikuwa Simba miaka 70, sijui angalia kwenye bodi ya wakurugenzi kuna yule mzee yule Azim Dewji, yule ni mzee, yule anapaswa kuwa mshauri wa klabu. Yaani awe nje ya uongozi, awe ni mshauri. Yani anashauri basi. Lakini ile nafasi yake ningepatikana kijana kama mimi, ningekuwa na mchango mkubwa.
Hawakutaki sasa, unaisema vibaya klabu.
Kijana kama mimi, sio lazima niwe mimi. Kijana kama mimi, damu changa ambaye akili yake, unajua watu wanasema kwamba uzee ni si nini ya utoto.
Kama
Yaani unajua mtu ukizeeka sana kuna baadhi ya vitu vinapungua kufanya kazi. Yule unasikiliza interview yake ya juzi anakwambia tutachinja ngamia tutoe kafara. Unaona akili yake inapoelekea. Ina maana naamini ushirikina. Sasa kijana hawezi kuwa na ile akili. Kijana atakaa chini ajiangalie Soa anafeli wapi. Mbona Soa wa Singida sio Soa wa Simba? Utakuwa unajiuliza maswali mengi, unapata majibu, maisha yanaendelea. Yeah.
Sasa baada ya matokeo haya Yanga wanakuwa juu yenu, nyinyi mnakuwa chini yao, ingawa Yanga wanawazidi mchezo mmoja. Mbio zinakuwa ngumu.
Yaani Yanga ni bingwa. Yanga bingwa. Yaani Yanga Kiukweli anastahili kuwa na mito ya asali na maziwa Jangwani pale. Haki ya Mungu. Yaani ile timu ile inatusaidia hadi sisi mashabiki wa Simba kufarijika. Mimi leo imenicivilize, moyo wangu umekaa kwenye standard kabisa. Leo utazama mechi ya Yanga sasa pressure jasho linanitoka. Prince Dube tena amewainua watu na mimi mwenyewe kwa kweli niliinuka. Kwa sababu ni timu za Kariakoo na mimi si niko Dar es Salaam, siwezi kwenda kushabikia timu ya Tanga. Yeah.
Sawa, shukrani.
Pamoja.
Ngoja.